I would like to take opportunity to thank the millions of our people who turned up on the 27th of December last year to cast their votes.
That we must do all in our power to safeguard our peace, that is the foundation of our national unity, social cohesion, economic growth, and political stability.
Zikiwa zimesalia siku chini ya 30 uchaguzi mkuu uandaliwe nchini, mirengo ya kisiasa, vyama vya siasa na viongozi walio kwenye ulingo wa siasa wamo mbioni kupigania kuzoa kura nyingi kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti 9 mwaka huu ili watangazwe washindi kwenye kinyang'anyiro hicho.
Pia wache mdomo mrefu. Bila mimi angekuwa anatembea barabarani.
Mbio hizi za kusaka kura na ushindi zikichukua mkondo mwingine muda unapoendelea kuyoyoma, taifa la Kenya linafahamika kuwa na mchezo wa paka na panya katika kutangaza matokeo kamili ya kura za washindi.
We are sure that the results as announced at polling station are final. They'll be availed to you. They'll be availed to the agents of all the candidates.
Hali haikuwa hali mwaka 2007 wakati uchaguzi mkuu ulipoandaliwa na tume ya kusimamia uchaguzi nchini ECK. Wakati huo tume hiyo ikiwa chini ya usimamizi wa mwenda zake Samuel Kivuitu kama mwenyekiti.
Do you want us to read the results which are not there, which we have not received? I'm a Kenyan. You are not more Kenyan than me. I will burn with it.
ECK do not participate in rigging.
Kivuitu alipokuwa akitangaza matokeo ya kura kutoka kwenye vituo vya kupigia kura, chama cha PNU kilichokuwa chake rais mwenda zake Mwai Kibaki kilikuwa na kituo cha kutangaza matokeo cha binafsi kutoka vituo vyote vya kupigia kura kote nchini. Daktari Noah Maharang'ang'a Wekesa ndiye aliyekuwa katika mstari wa mbele kutangaza matokeo ya chama cha PNU wakati huo.
The results are as follows. Honorable Mwai Kibaki is 4.533181. And Honorable Raila Odinga is 4.206062.
Aidha, chama cha ODM chake Raila Odinga ambaye alikuwa mgombeaji wa urais kwa mara ya pili pia kilikuwa na kituo cha kutangaza matokeo cha binafsi kutoka vituo vya kupigia kura kote nchini. Kinara wa chama cha ANC Musalia Mudavadi ndiye aliyekuwa mshiriki wa Raila Odinga wakati huo, naye alikuwa kwenye mstari wa mbele kutangaza matokeo ya ODM.
The results are as follows. Honorable Raila Amolo Odinga, 4,215,437 votes. Honorable Mwai Kibaki, 3,748,261.
Noah Maharang'ang'a Wekesa na Musalia Mudavadi wakati huo wote waliweka wazi matokeo yao, kila mmoja akionyesha kuwa mgombeaji wa kiti cha urais kutoka chama chake ndiye alikuwa mshindi wa kura hizo.
Honorable Raila Amolo Odinga is therefore the winner and the fourth president of the Republic of Kenya.
We are pleased to announce that Honorable Mwai Kibaki is winning this year's election.
Matokeo yao hata hivyo yalizua mihemuko ya kisiasa miongoni mwa washirika wa vyama vya kisiasa, yani PNU na ODM. Licha ya hayo yote, aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya kusimamia uchaguzi ECK Samuel Kivuitu alichukua nafasi yake kisheria kumtangaza mshindi, naye mshindi hakuwa mwingine ila rais mwenda zake Mwai Kibaki.
Agent from Nithi with information that was announced at the ground, which is not the same as the one that is being announced here.
If we are going to have a procedure of bringing agents, then we must bring for all. What I'm saying is that in the morning, when announcements were made, which were ODM strongholds, and the figures were quite high, that time it didn't seem to hurt people's ears. When PNU score is high, ears are hurting.
This means Honorable Mwai Kibaki is the winner. The Commission therefore declares Honorable Mwai Kibaki As the President of Kenya.
Baada ya mshindi kutangazwa, hapo ndipo machafuko ya baada ya uchaguzi yalianza kushuhudiwa nchini baada ya chama cha ODM na washirika wake akiwemo William Ruto ambaye ni naibu wa rais kwa sasa walikataa kuyakubali matokeo ya uchaguzi.
Kihara na Kamishna Kigano. Hawa ndio wanajua ni nini inaendelea, wanatumiwa na State House.
Read to you what we have received. And those of you who know a little bit of law and or have forgotten the law, they might remember today what the returning officer declares is the results. If it is not law, the courts are not very far.
So here, I'm talking about on the ground. Then later on here, a figure of 95,000 was announced. That's what caused the confusion, because there was three different figures, some from the ground. So what was being announced here, therefore, looked very different from what was announced on the ground when it was announced at the
Jambo lililoelekea kusababisha washirika wa kuhubiri amani na kuleta uelewano kati ya Mwai Kibaki na Raila Odinga kuzuru nchini kujaribu kuleta suluhisho, wakiongozwa na rais mwenda zake wa Afrika Kusini Nelson Mandela. Na kutokea hapo ndipo Kibaki na Raila walikubali kuunda serikali ya nusu mkate, yani serikali ya kugawana mamlaka, Mwai Kibaki akihudumu kama rais wa nchi, naye Raila Odinga akihudumu kama waziri mkuu, huku Musalia Mudavadi na Uhuru Kenyatta ambaye ni rais wa Kenya kwa wakati huu wakihudumu kama manaibu waziri mkuu.
Over. In fact, it is only beginning. The real challenge now is for President Kibaki and Honorable Raila Odinga to work together to heal and reconcile.
Mwaka 2013 hakuna mrengo wa kisiasa kati ya CORD na Jubilee au chama cha kisiasa kilichokuwa na kituo cha kutangaza matokeo ya kura cha binafsi. Kazi ya kutangaza matokeo ya mshindi wa urais kwenye kinyang'anyiro hicho iliendeshwa na tume mpya ya kusimamia uchaguzi wakati huo IEBC, baada ya kupitishwa kwa katiba mpya mwaka 2010 na kuiondoa tume ya ECK. Ahmed Isaka Hassan ndiye alitwikwa majukumu ya kuwa rifari wa mchuano wa uchaguzi mkuu mwaka 2013 kama mwenyekiti wa IEBC, huku akiwatangaza Uhuru Kenyatta na William Ruto kama washindi kwenye uchaguzi huo.
Declare Uhuru Kenyatta the duly elected president of the Republic of Kenya.
Licha ya tume mpya ya IEBC kusimamia uchaguzi huo, mrengo uliokuwa wa CORD ukiongozwa na Raila Odinga ulitinda kuyakubali matokeo ya uchaguzi ukidai kuwa zoezi hilo lilikumbwa na udanganyifu, huku mrengo huo ukielekea mahakamani kutaka uchaguzi huo kutupiliwa mbali na kurudiwa.
The elections are credible, they were free and they are fair, and the results we are going to announce here will reflect the will of the people of Kenya.
Of the consolidated petitions is hereby dismissed. As to petition number 3 of the consolidated petitions, the prayer by the petitioners seeking a declaration of recomputation of percentages by the second respondent is declined, as the court has not.
Mwaka 2017 Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Musalia Mudavadi, Moses Wetangula na viongozi wengine wa kisiasa walikuja pamoja kuunda mrengo wa NASA kushindana na chama cha Jubilee baada ya vyama vilivyounda mrengo wa Jubilee mwaka 2013 kuvunjwa ili kukiunda chama kimoja. Vigogo wa kucheza ngoma ya NASA wakafufua tena hoja za kufunguliwa tena kituo cha kutangaza matokeo cha kibinafsi kutoka vituo vya kupigia kura kote nchini kando na kile cha IEBC. Raila Odinga aliyekuwa muwaniaji wa urais naye Kalonzo Musyoka naibu wake wakashikilia kuwa hilo ndilo lingesaidia kufungia wadanganyifu kuendeleza wizi wa kura kama yalivyokuwa madai ya mwaka 2013.
Nataka wanisikilize. Safari hii sisi wananasa Tutakuwa na Presidential Tallying Center, na sisi tutakuwa na hiyo biometric yetu sisi wenyewe,
kwa sababu wamejua ya kwamba hawana kura, hawawezi kuomba kura kwa wananchi kwa sababu wamechanganyikiwa.
Licha ya NASA kupanga hayo yote, washindani wao wa chama cha Jubilee na tume ya IEBC waliwaonya dhidi ya kufungua kituo cha kutangaza matokeo ya binafsi. Wakati huo Wafula Chebukati ndiye aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya IEBC baada ya Odinga na wenzake kumkataa Isaka Hassan kusimamia uchaguzi huo.
Only tallying center inakubaliwa kisheria, kikatiba ni tallying center ya IEBC.
Hawezi kuwa wewe ni mwanasheria, waelewa sheria ya peanani uwezo wa kuhesabu kura, wa kusimamia kura, na utangaze eti wewe utaweka a tallying center. Wewe Kalonzo Musyoka uhesabu kura ya Malindi.
The only institution under the Constitution of Kenya ambaye ina uwezo wa kusimamia uchaguzi ni ile inaitwa IEBC.
But what we don't accept as IEBC is to have everybody announcing results wherever they are, which may not be official results of the...
Musalia Mudavadi alipewa majukumu ya kufuatilia na kutangaza matokeo ya kura za mrengo wa NASA kutoka kwenye vituo vya kupigia kura kote nchini.
The two leading candidates obtained the following votes. Raila Amolo Odinga, 8,041,726 votes. Uhuru Kenyatta, 7,755,428 votes.
Aidha, matokeo yalitangazwa na mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati yalionyesha kuwa Uhuru Kenyatta na William Ruto wa Jubilee ndio walishinda kura. Vinara wa mrengo wa NASA hawakukubaliana na matokeo hayo na kuelekea mahakamani. Jaji wa mahakama kuu nchini wakati huo David Kenani Maraga alitupilia mbali uchaguzi huo na kutangaza kuwa uchaguzi sharti urudiwe. Licha ya tangazo hilo la mahakama na Jaji David Maraga, kinara wa NASA Raila Odinga na wenzake walizuzia kushiriki kwenye marudio ya uchaguzi wa mwaka 2017, huku Ekuru Aukot wa Third Way Alliance akishiriki marudio hayo. Rais Uhuru Kenyatta wa Jubilee akitangazwa mshindi na Wafula Chebukati.
I hereby call the election, as I hereby congratulate the victors, I hereby declare Mr. Uhuru Muigai Kenyatta.
Kinyang'anyiro cha mwaka 2022 kikisongea songea, kinara wa chama cha UDA William Ruto ambaye anashiriki kama mgombeaji wa urais ndiye ana hoja za mrengo wa Kenya Kwanza kufungua kituo cha kutangaza matokeo cha kibinafsi, ikiwa tofauti na msimamo wake wa mwaka 2017 alipokuwa katika chama cha Jubilee.
Mbali na IEBC, wale waliokuweko wamefukuzwa, wengine wameteuliwa. Sasa hata kazi ya hawa wa kuteuliwa ya kuhesabu kura hawataki ifanywe na IEBC, wanataka kuhesabu kura wenyewe.
Mpinzani wake mkuu Raila Odinga na wandani wake katika mrengo wa Azimio la Umoja wa Kenya wameibua hisia mseto kufuatia nia ya William Ruto na Wanakenya Kwanza kuwa na kituo cha kutangaza matokeo ya kura kando na tume ya IEBC. Hata hivyo, tume ya IEBC inaonekana kukubaliana na mkondo wa kisiasa wa William Ruto na kukubali vyama vya kisiasa na vyombo vya habari nchini kufungua vituo vya kibinafsi vya kutangaza matokeo ya kura, lakini Wafula Chebukati anashikilia kuwa majukumu ya kumtangaza ni nani mshindi wa kura ni ya mwenyekiti wa tume hiyo ya IEBC Wafula Chebukati na makamishna wenzake.
To the agents of all the candidates, they'll be availed to anybody who has a phone can take a photo and do their own parallel vote tallying.
Je, kufunguliwa vituo vya kutangaza kura ya kibinafsi ndicho chanzo cha kusababisha uhasama wa kisiasa nchini au ndio mwanzo wa kutegua kitendawili cha kubaini kiini cha wizi wa kura nchini? Emmanuel Kilong'i, Runinga ya Magharibi, kaunti ya Nairobi.